Na mimi Mom's Food ama Chef Z, na leo tunapika nini? Tunapika wali unafahamika sana kama Shani Rice. Tutapika huu Shani Rice pamoja na mchuzi wa samaki, lakini upishi wa mchuzi huu wa samaki utakuwa tofauti kidogo tu na ule ambao tunauzoea pale nyumbani, ila ni samaki yule yule, ni samaki mtamu, ni mboga ile ile ambayo ni tamu, ambayo ukipikia familia, baba watoto, wageni, mama watoto kampikia, ni pishi moja ambalo ni zuri sana. Nitatumia samaki aina wa kingfish, lakini mengineo sitakwambia hapa. Nataka twende break fupi, tukirudi twende tuanze tupike kwa pamoja, kuanzia pishi la wali mpaka la samaki. Ila bila kusahau tutakuwa na kimiminika, na kimiminika chetu cha leo kitakuwa ni smoothie ya ndizi pamoja na nini, sikwambii sasa hivi. Nataka mpaka tukirudi tuende kwa pamoja. Sasa basi, katika pishi letu hili la kingfish ama la samaki, mchuzi wa samaki, kwanza kabisa unaona hapa mbele yako nina samaki aina ya kingfish. Nitakwenda kumfanyia marination, lakini wakati nafanyia marination tayari nimesha preheat sufuria yangu ama frying pan yangu, kwa sababu marination ya hii samaki leo tunafanya hapa hapa, alafu tunampika hapa hapa. Yani hii haihitaji mbombo nyingi sana. Wakati pia tuna preheat sufuria, huku nimeshaweka pia sufuria yangu ya wali kama unavyoiona. Nitakwenda kuweka mafuta ya kupikia wali na nitasubiri mafuta yapate moto ili tuendelee na hatua inayofuata. Lakini hapa tutaanza kwa kufanya marination ambayo nitaweka curry powder ama fish masala kwanza. Nitaweka fish masala kiasi. Baada hapa nitaweka haya majani ya parsley, yana kawaida kutoa shombo ya samaki. Alafu tutaweka na curry powder. Hapo. Kisha tutakwenda kuweka pilipili manga, tutaweka paprika, na pili tutaweka hii kidonge kizuri kabisa cha supu. Ila bila kusahau tutakwenda kuweka na chumvi. Hapa nitakwenda kuweka chumvi. Na sasa tutakwenda kupaka hii samaki viungo vyote, viungo viingie pande zote mbili, juu pamoja na chini. Wengi huwa tumeshazoea kukaanga samaki kwenye mafuta, ila mimi leo sitakaanga kwenye mafuta mengi, bali nitafanya tu shallow fry. Hii nitaongeza na vijiko vya ndimu. Nitafanya shallow fry kwa sababu nataka samaki wangu sitaki awe na mafuta mengi sana, lakini kama utataka kuweka kwenye mafuta unaweza ukaweka kwenye mafuta na samaki wako akatoka vizuri tu. Kwa hapa nitaweka ndimu kiasi na nitafanya hii hatua kila upande wa samaki hakikisha inaingia viungo. Baada ya hapa tutakwenda sasa kuanza hatua ya pili, lakini hapa tayari mafuta yangu yameshapata moto. Hivyo basi nitakwenda kwa kwanza kukaanga vitunguu. Nitaacha vingine kwa ajili ya pishi hili la samaki. Kwa tutakaanga vitunguu vyangu vizuri kabisa, na vikishaanza kupata rangi ya golden brown, tutakwenda kuweka kiungo ambacho tutakutumia kwenye hili pishi la Shani Rice. Hapa tayari nitaongeza moto kiasi, na baada ya hapa nitakwenda kuweka siagi. Hii siagi ndio nitakayofanya nayo hii shallow fry ya samaki wangu. Hakikisha una hii kitu inafahamika sana kama non-stick, kwa sababu ukiwa na non-stick ndio itakusaidia hata samaki wako asigande. Huku tutakuwa tunaangalia vitunguu vyangu vizuri kabisa, na wakati tunaangalia vitunguu nitakuwa na kuongeza na girigirani kidogo, na nitaendelea kuvikaanga vitunguu taratibu mpaka pale vitakapokuwa rangi ya brown. Samaki wako wakati unapika hakikisha hagandii chini Na pia utapika pande zote mbili. Utapika pande ya juu, utakuja utapika pande ya chini, alafu tutatoa tutaweka pembeni, na baada ya hapo tutaanza kupika mboga yetu. Pishi ni rahisi sana, lakini lina ladha ya kitofauti, ladha tamu. Hivyo basi ni pishi moja zuri mno wa kulipika. Samaki si mnajua huwaga hachukui muda mrefu sana. Anapata rangi kama hii nzuri. Nitageuza pande ya pili. Unaweza ukafanya hili pishi kwa kutumia kuku utakavyopenda wewe mwenyewe. Mpaka hapa samaki wangu anakuwa yuko tayari, kwa nitakwenda kumtoa taratibu kabisa na kumweka kwenye sahani yangu pembeni. Alafu pishi letu la mchuzi wetu huu wa samaki tutaendelea nalo hapa hapa kwenye hii hii frying pan ikiwa na haya haya mafuta ambayo nimetengenezea nayo huyu samaki. Kwa hapa tutakwenda kuweka vitunguu kama hivi. Tutakoroga vitunguu vyetu vizuri na tutavipika kwenye hii hii sauce ambayo iko hapa ndani. Na baada ya hapa nitakwenda kuweka bay leaves kiasi. Nitaweka bay leaves zangu mbili. Kisha tutakwenda kuweka karafuu, lakini karafuu utaweka moja au mbili tu basi inatosha. Baada ya hapa nitachanganya vizuri kabisa na tutakwenda kuweka viungo ambavyo ni vichache sana, sio viungo vingi sana. Ila hapa unaweza ukaongezea na kitunguu saumu, unaweza ukaweka garlic paste, sijui ginger garlic paste, unaweza ukaweka hizi green paste utakazotaka, vile utakavyopenda pendelea wewe mwenyewe. Huku kwenye wali wangu nako nitayamalizia jani langu moja la bay leaf na nitaacha mpaka vitunguu vyangu viweze kubadilika rangi kabisa. Hatua inayofuata hapa sasa tutakwenda kuweka viungo kwenye hii mboga yetu. Na viungo nitakavyoanza navyo nitaweka oyster sauce. Pia nitakwenda kuweka fish masala kwa sababu tunatengeneza mboga ya samaki, kwa tutaweka fish masala. Baada ya hapa nitaweka parsley pamoja na curry powder, pilipili manga pamoja na paprika. Viungo vile vile tulivyofanya navyo marination tunavirudishia tena kidogo kwenye pishi letu pamoja na hii kidonge cha supu. Baada ya hapa nitahakikisha vinachanganyika vyote kwa pamoja kama hivi, na kisha nitakwenda kuweka na tomato paste kijiko changu kikubwa kilichojaa vizuri tu. Na baada ya hapa nitakoroga ichanganyike vizuri kwa pamoja, viungo vyote viingie, na kisha tutakwenda kuweka nazi. Tutaweka nazi yangu na nitairuhusu vitu vyote vichanganyike na hii nazi, na utaiacha ipikike mpaka pale nazi yako itakapobadilika rangi. Viungo vyote vitachanganyika pamoja, na iache mchuzi wako ama nazi yako uliyoiweka hapa iweze kubadilika rangi na kuwa na rangi moja nzuri sana ambayo ndio itakuwa kwenye pishi letu hili la huyu samaki. Kwenye wali wangu vitunguu vyangu vimesha kuwa rangi ya brown. Sasa nitakwenda kuweka hichi kiungo ambacho kinafahamika sana kama ndo kiungo cha Shani Rice. Kinaitwa pilau biriani. Hichi kiungo kiko mixture ya vitu viwili. Kiko mchanganyiko wa vitu viwili. Mchanganyiko wa pilau na mchanganyiko wa biriani masala. Kwa tutaweka vijiko viwili kwa sababu mimi nimeenda kutumia mchele nusu. Na baada ya hapo nitakoroga vizuri kabisa. Kisha nitakwenda kuweka mchele wangu na kumalizia na maji, na wali wangu unakuwa tayari unakaribia, au utakuwa pishi lako tayari umeshalimaliza. Utaongezea na chumvi, then itakuwa iko sawa. Kwa hapa mimi nitatanguliza mchele kwanza.
Mchele wa basmati huwa siuoshagi, lakini kama utaosha unaweza, haujaharibu kitu. Na baada ya kuweka mchele nitakoroga vizuri kabisa ichanganyike kwa pamoja. Kisha baada ya hapa tutakwenda kumalizia kwa kuweka maji yetu ama nazi ama supu utakachokipenda, then wali wako unakuwa uko tayari. Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, hapa mchuzi wangu unaendelea kuwa mzito na unabadilika rangi kama unavyoona, unakolea rangi zaidi. Wakati huku pembeni mchele wangu umeshachanganyika vizuri kabisa pamoja na kiungo chetu kile cha pilau biriani. Kwa hapa tutakwenda kuweka maji. Tutaweka maji na turuhusu wali uweze kuiva, maji yakaukie. Then baada ya hapa tutamalizia kwa kuweka zabibu tamu kama nogesha tu, alafu wali wangu utakuwa upo tayari. Kwa hapa nitaonja chumvi, kama itakuwa imepelea nitaongeza, lakini kwangu chumvi iko very standard. Tutafunika vizuri na kuweka vitu kidogo sawa ili tuendelee na hatua inayofuata. Hatua inayofuata hapa, kama unavyoona mchuzi wangu tayari umeshakuwa mzito. Kwa hiyo nitakwenda kuweka samaki wangu kwenye mboga. Nitamwacha hapa achanganyike na huu mchuzi vizuri kabisa. Na kisha baada ya kumwacha hivi, nitakwenda hapa sasa, sitamkoroga tena, bali nitakwenda kumwekea girigirani kwa juu pamoja na majani yangu ya parsley. Na hapa nitaacha achemke nayo kidogo tu, alafu nitakwenda kutoa na samaki wangu atakuwa yupo tayari, huku tukisubiria wali wetu uweze kuiva vizuri. Nikukumbushe basi mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, mbele yako uko na Zinat ama Chef Z ama Mom's Food. Lakini tuko wapi? Tuko ndani ya Twende Jikoni. Hapa huwa tunapika, alafu tukishapika tunakaa chini na mgeni, tunaanza kuongea, kupiga story na mgeni. Wakati tunapiga story na mgeni, hapa hapa tunakula. Mgeni anatuambia chakula anakionaje, na pia mgeni anatuambia kidogo historia ya maisha yake and so. Yani tutajifunza, na pia tutajifunza mapishi, tunajifunza na ya nje ya mapishi, na pia mgeni muda mwingine anaongeaga mpaka ya ndani ya mapishi. Kwa katika funzo letu la mapishi leo ilikuwa ni wali wa shani, shani rice. Hichi kiungo kinapatikana sana huko kwenye supermarket, ukienda huko kwenye maduka ya jumla nini. Na pia tukapika na mchuzi wa samaki, lakini huu mchuzi kama umenotice kwamba hakuna carrot humu ndani, hakuna hoho, hakuna nyanya ambazo nilitengeneza pembeni, bali nimetumia kijiko kimoja tu cha tomato paste. The rest ilikuwa ni nazi pamoja na samaki wangu. Lakini kingine tumefanya kitu kinaitwa shallow fry ya samaki. Hatujakanga kwenye mafuta mengi. Kwa this is kwa diet ni mboga moja nzuri sana kwa sababu hapa hakuna mafuta, kuna siagi chache sana na vilivyobaki vyote ni vizuri sana kwa afya. Huku pembeni wali wangu tulipika tu kawaida, tukakaanga kitunguu, tukaweka kiungo chetu kile, alafu tukafunika na mchele wetu wa basmati. Hapa naruhusu mchele uchemke, wali uive vizuri na chakula changu kinakuwa kiko tayari. Kwa upande wa samaki, samaki wangu yuko tayari kwa kuliwa. Hapa ameshaiva vizuri na kama unavyoona mboga tayari ni thick, yani mboga ni nzito. Kwa mboga kabisa inafaa sio tu kwa kulia samaki, hata unaweza ukala ugali. Hapa tayari umekaukia vizuri, lakini kabla sijaendelea niliwaambia kwamba mimi nitaongeza na zabibu. Kwa nitaweka zabibu zangu kuzinogesha zaidi, na baada ya hapa nitakoroga huu wali vizuri kabisa, na kisha yani umebadilisha kitu kidogo tu, umeongeza kile kiungo ukawa kitu kinaita shani rice. Na baada hapa nitaacha wali wangu ukaukie, na ukisha kaukia wali wangu unakuwa upo tayari.